Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Subscribe, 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 share, comment kama huja subscribe. Karibu sana, ni channel pendwa inaitwa Libe Tz, inajihusisha na lugha mbalimbali, lakini tunaendelea na lugha ya Kiarabu. Leo hii tutaona vitenzi vitano vya lugha ya Kiarabu vya kila siku. Kuchukua kitu, jambo, yani kwa mfano kuchukua maji hivi, nimechukua maji, labda nimechukua chungwa, nimechukua chenza, nimechukua ndizi, utasemaje kwa au nimechukua kalamu, utasemaje kwa Kiarabu? Aha. To take, kuchukua kitu unasema ahadha. Ahadha, wakati uliopita, ahadha. Turudie tena ahadha, ni dakika 5 tu, sikuchoshi, video fupi kabisa. Ahadha, ahadha, kuchukua vitu, kuchukua kitu, ahadha, kuchukua kitu, to take something, ahadha, ahadha, jambo, kuchukua kitu kilichopita, ni kwa wakati uliopita, ahadha. Kama anachukua mtu fulani sasa hivi unasema yahudhu, yahudhu, anachukua sasa hivi jambo, kitu fulani anachukua, yahudhu, yahudhu kalamu, yahudhu kalamu, huwa yahudhu kalamu, amechukua kalamu. Kwa hiyo ukasema ahadha, alichukua, ahadha kalamun, alichukua kalamun. Kalamu, kalamu kwa Kiarabu ni kalamun, kalamun. Kwa hiyo nachukua mimi sasa nasema ahudhu, ahudhu, ahudhu kalamu. Huu muda ahudhu, a. Kama tunachukua kalamu tunasema nahudhu, nahudhu, nahudhu. Na inakuwa ni wingi. Aha. To take au kuchukua vitu, kuchukua kitu. Kunywa, kunywa. To drink, unasema shariba, shariba, alikunywa maji, shariba. Shariba, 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 alikunywa maji. Sasa hivi sasa nakunywa, sasa nakunywa sasa. Wakati ule nilikunywa maji, si ndio? Sasa nakunywa, nataka kusema nakunywa maji. Unasema ashrabu maon, ashrabu maon, ashrabu maon, nakunywa maji. Ashrabu maon, nakunywa maji sasa. To drink. Kitenzi kingine cha tatu ni kataba. Kataba, aliandika. Kataba, aliandika. Kataba, kataba, aliwajiba, aliandika assignment. Kama unataka kusema anaandika sasa, anaandika. Yaktubu, yaktubu, anaandika yeye. Nikitaka kusema naandika mimi ni uktub, aktub, uktub, uktub. Aktubu, aktubu, mimi, aktubu, ninaandika mimi, aktubu, naandika mimi. Aha, kama tunaandika sasa tunasema naktubu, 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 tunaandika. Naktubu alwajiba, naktubu wajiba, wajibatun, na ninaandika, tunaandika. Naktubu ni tunaandika sisi, we write kwa sasa hivi. Kitenzi kingine cha nne tunasema kala, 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 kala ni to say. Kala ni to say, kuzungumza, kuongea, kala. Kwa hiyo kala, kalimatu, kalimatun jayidan, aliongea neno zuri. Kala kalimatu jayidan, aliongea neno zuri. Yakarau, yakarau, yakuru, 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 anaongea yeye sasa hivi anaongea. Nikisema akuru ninaongea, akuru. Nakuru tunaongea, nakulu tunaongea. Neno jingine la mwisho ni fahima. Fahima, fahima ni to know au to understand, kufahamu. Fahima, kufahamu, maana yake kufahamu jambo. Asante.